Pia tunaishukuru serikali kwa kuendelea kuhamasisha na kuweka juhudi zaidi kwa wanafunzi au katika sekta ya masomo ya elimu kuhakikisha masomo ya sayansi yanapewa kipaumbele sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana na mmesisitiza sana katika risala yenu hii kuhakikisha kwamba tunawaombea wazazi. Watoto wetu wameendelea kusisitiza maombi sana, kwa hiyo tuwaombee kama walivyoomba. Lakini pia Nyansao Foundation tunaendelea kuwapongeza kwa kuendelea kutambua mchango wetu ambao tulitoa hapa mwaka 2024. Lakini katika maombi ambayo mmependekeza hapa kama mgeni rasmi, kuna maombi mawili. Tayari tuko na viongozi hapa ambao wamesikia na wametoa mwitikio chanya na kuhakikisha kwamba jambo hili au maombi haya yanapatiwa ufumbuzi hivi karibuni. Hivi ninavyozungumza, badala ya projector ambayo mmeomba hapa, kutaletwa smart board. Smart board kutoka TAMISEMI ambayo itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuonyesha matukio mbalimbali kuliko ile projector ambayo itaonyesha matukio machache. Kwa hiyo hii smart board italetwa hivi karibuni na inawezekana hata kabla mjamaliza mitihani yenu ya tarehe 4 mwezi wa 5. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niendelee tu kuwatia moyo kwamba haya mliyoyaandika hapa yatapata ufumbuzi hivi karibuni, kwa sababu hata kabla yenu mazingira hayakuwa hivi. Lakini na sisi tunatamani ninyi muweke alama katika shule hii ya Robanda ili tunapokuwa tunaangalia matokeo na tunaangalia taarifa mbalimbali tujue kwamba ni zao la Robanda.
Ninatambua kwamba katika shule hii pekee taasisi unayofanyia kazi ndiyo imekuwa msaada kwamba wanafunzi wetu wanalala kwenye vitanda vizuri, wanalala kwenye magodoro mazuri, hawalazimiki kubeba magodoro kutoka makwao. Lakini tunatambua kwamba mmetusaidia pia kuondoa giza na hivi kuwa kutengeneza mazingira rafiki, na hasa tukizingatia kwamba eneo hili lina wanyama wakali. Kwenye mitihani ya moko nimeona mna daraja la kwanza. Imani yetu ni kwamba mwaka unaokuja wazazi wote ambao watoto wao watachaguliwa mahali hapa hawatapoteza muda wao kutaka kuhamisha watoto.
Kazi yetu mimi na wewe ambayo tumepata nafasi ya kuja katika mahafali haya ni kupiga magoti na kumuita Mungu kwa nguvu zetu zote. Wakati mwingine kuna wazazi wengine wamekuja tu hata Mungu hawamjui. Sasa anza leo kumuita Mungu mtoto wako afanye vizuri.
Walioko mbele yako ni wahitimu wanafunzi 45 wakiwa ni wasichana ambao wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita. Watahiniwa hao wameandaliwa kufanya mtihani wa kitaifa kidato cha sita unaotarajia kuanzia mapema mwezi Julai, mwezi Mei 2026. Wanafunzi hawa walifanya mitihani ya utimilifu kanda ya Ziwa na mitihani ya moko wa mkoa. Matokeo yao ni kama yanavyoonekana hapo kwamba waliopata division 1 walikuwa wanafunzi 24, waliopata division 2 walikuwa 19, na waliopata division 3 walikuwa wawili. Ni matarajio yetu na juhudi zetu kama walimu kwamba hizo division 2 na 3 zitaondoka na hatimaye tutakuwa na division 1 pekee. Pamoja na mafanikio hayo, shule bado inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kwanza, ukosefu wa maabara za biolojia na fizikia. Shule ina upungufu wa nyumba 6 za walimu. Vilevile shule ina upungufu wa mabweni ya wasichana. Hii ni kutokana na ongezeko la wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, lakini uwepo wa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha 4 wasichana ambao kimsingi hawawezi kusoma kwa kurudi nyumbani kutokana na changamoto ya wanyama na umbali. Shule haina gari la kusafirisha wanafunzi hasa wanapougua wakati wa usiku. Vilevile shule inalo bwalo la chakula cha wanafunzi lakini linapungukiwa samani.
Kwa kweli sio wote ambao wangeweza kufika hapa, lakini namshukuru kwa jinsi alivyotusaidia. Tulianza tukiwa wengi, lakini tumehitimu tukiwa wanafunzi 45. Tunamshukuru Mungu. Lakini pia tunapenda kumshukuru mgeni rasmi kwa namna alivyojibu risala kwa kutoa ubao ambao utasaidia kwenye kufundishia. Kwanza kabisa tunamshukuru na huu ubao utasaidia sana, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa ni shida kusoma, hakukuwa na projector, lakini kupitia ubao huu Wanafunzi wataweza kusoma mambo mengi na kuelewa zaidi. Ninawashauri tu waendelee kusoma kwa bidii, lakini pia wamtangulize Mungu, wanawasome kwa bidii, yani wasome kwa bidii sana, wasicheze.
Ninayo furaha kuhitimu katika shule hii ya sekondari Robanda. Pia ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo tumepitia mpaka sasa tumeweza kuhitimu. Ni mengi tumepitia, ila Mungu ameweza kutuwezesha mpaka tumefika siku ya leo. Pia nasema asante kwa ajili ya wote ambao wamefika mahali hapa, ndugu wageni waalikwa, wazazi wetu pamoja na walimu wetu ambao wameshiriki pamoja nasi kupendezesha mahafali hii. Tunamshukuru Mungu. Nasema ni kuhusiana na hoja ya maabara ambayo imeombwa, ni janga kubwa kwa sababu hata kipindi tunafika hapa shule kulikuwa hamna maabara kabisa, lakini Mungu akasaidia tukapata maabara moja ambayo ni maabara ya chemistry. Lakini pia tuna changamoto ya hizo maabara mbili zilizobaki ambayo ni maabara ya physics pamoja na biology. Hizo maabara zitakuwa na umuhimu mkubwa wa kujifunza kwa vitendo zaidi kuliko pale ambapo tunakuwa tunajifunza darasani na kufanya mitihani tunapata score ndogo. Kwa hiyo tunamuomba sana mgeni rasmi kama alivyotuahidi ya kwamba atatimizia hiyo ahadi yetu au haja yetu, aweze kufanya hivyo kwa sababu itawasaidia wadogo zetu watakao kuja na wale pia ambao wataendelea kuwepo mahali hapa, pia hata kwa form 4 ambao wanabaki mahali hapa au vidato ambavyo vya mtihani ambavyo vinabaki kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo, itapendeza zaidi.
Na furaha kubwa kushuhudia mahafali ya kwanza ya form 6 hapa Robanda Secondary, hapa Robanda High School. Kwa mara ya kwanza tunaenda kusherehekea mahafali ya kwanza ya form 6. Yaani na furaha kubwa kushuhudia haya mahafali. Lakini pia form 6 wamenimotivate sana katika kusoma na mimi natumaini mwaka kesho na sisi natumaini tutafanya vizuri zaidi kama wao wanavyofanya. Mazingira ya shule ni mazuri sana, yako so conducive kwa mwanafunzi kujisomea, hakuna kelele, hakuna mambo ya kama zile disturbances za mjini ambayo zingemsumbua mwanafunzi concentrate. Hapa kuna utulivu, tunaruhusiwa kukaa kwenye group discussion hapa nje. Mazingira ya shule yanatoa environment nzuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea, lakini.